Bana, movie yetu inaanza, tunaona huyu bibi akiwa anamfukuza dada wa kazi. Anayefukuzwa akawa anaomba msamaha sana, lakini mwisho wa siku tunaona mwenye nyumba akawa anatokea. Mchizi alipofika akawa anauliza ni kitu gani ambacho kinaendelea. Akamwambia huyu kuna vitu anasema, alafu muda wote vitu anavyosema nakuwa simuelewi. Unaona vitu anavyoongea ni kama ananimwagia laana vile. Akamwambia hapana, hakumwagii laana. Mchizi akawa anajaribu kuweka ile hali sawa. Sasa tunaona kwamba huyu bibi bwana alikuwa hajui Kiingereza, sio kwamba alikuwa anamwagia laana au anaongea vitu vibaya, lakini issue ni kwamba ni lugha ambayo ilikuwa inamchanganya sana yule bibi. Kwa hiyo mwisho wa siku mchizi alichofanya akamtumia pesa ili huyu bibi ajichenge tu, kwa sababu pale situation zishagoma kabisa. Tunaona huyu mshikaji bwana na huyu bibi ni mtu na mke wake. Lakini mwisho wa siku mshikaji amekuwa ni mtu ambaye busy sana na kazi zake. Kwa hiyo muda mwingi sana tunamuona bibi akiwa peke yake bila kuwa na mchizi wake. Sasa mshikaji bwana mara nyingi amekuwa akiajiri wafanyakazi, lakini mwanamke huwa anaona kama mchizi anawataka sana wale wanawake. Kwa hiyo imekuwa tatizo sana ambalo linaendelea kati yao hawa wawili. Kitu kibaya zaidi bwana, kwa hiyo huyu bibi anakuwa mkali sana kila mfanyakazi ambaye anakuja hapo, kwa sababu anahisi kwamba atamchukulia mume wake. Lakini bibi hajui kupika, so mara nyingi akiwa hana mfanyakazi inabidi aagize vyakula. Kwa hiyo mwanaume afurahii sana ile hali ya mwanamke kuwa anaagiza vyakula. Mshikaji akawa anamwambia kama usingelikuwa umemfukuza mfanyakazi angekuwa anatupikia chakula, lakini umetupikia ndio hivyo. Akanyanyuka akagonga juisi yake afa akasepa mchizi. Bibi akawa anamfuata anamwambia sasa mbona unaondoka? Akamwambia yes, ni bora niondoke tu. Akamwambia kwa nini? Uandai chakula, wafanyakazi wakija unawafukuza, mimi nakaa na wewe kufanya nini sasa? Bibi akamwambia kwamba kwa hiyo bado unamwongelea msichana, akamwambia niliona dalili fulani hivi. Dalili gani ambazo uliziona kwamba kati yangu mimi na yule mwanamke? Niligundua kwamba kila akitaka kuandalia chakula lazima kugeuzie makalio. Alafu wewe macho yako unayatoa toa tu humu ndani, kila muda unamtazama tu. Mfanyakazi wa kwanza ulimfukuza kwa sababu zako hizo hizo. Huyu ni mfanyakazi wa pili pia unamfukuza. Kwa hiyo mimi naonekana ni malaya sana kila ukinitazama, si ndio? Akamwambia kwanza achana na hao watu. Sikiza, tuzetu kagonge msosi, baadaye usiku na kazi nzito sana ili utengeneze nguvu za baadaye usiku. Unajua mahaba tena. Mshikaji akalainishwa pale, mwisho wa siku akakubali kwenda kugonga ile menyu. Kama ndo mara kwanza unanitazama bwana, hebu subscribe kwenye channel yako ya Palianda, halafu mwisho wa siku tunaungana na kwenda pamoja. Ukisubscribe bwana, mambo mengine niachie mimi. Sasa ile night akiwa amelala, mshikaji akapata mizuka fulani hivi, ila kila akitaka kuomba game bibi akawa amemgomea kabisa, na anamwambia kwamba sijisikii vizuri, pamoja na kumpromise mchana. Mshikaji akamwambia ngoja niende bafuni nikamalize huko huko. Ah, wewe unaongea nini wewe? Yes, kwa sababu hapa nipo kama mtoto fulani wa shule tu wa sekondari ambaye sina maana yoyote ile. Sasa huyu mwanamke amekuwa akimnyima mara kibao mume wake. Kwa hiyo mchizi akaamua kuingia bafuni na kwenda kumaliza ugumu wake huko huko. Sasa mshikaji siku ameingia ndani bwana, akakuta vidonge vya kuzuia mimba. Akaja navyo akawa anafoka. Kuna unatumia vidonge vya kuzuia mimba wakati wewe ni mke wangu? Mke wake akamwambia kwamba nitakuelezea vizuri kama nikitoka kazini leo. Afu kisha bibi akajichenga, da mchizi akapagawa kinoma noma, akawa kazishika zile dawa huku anazunguka aelewe ni kitu gani ambacho kinakuwa kinaendelea. Bwana mchizi akaamua kuambia wazazi wake, lakini bibi akawa anaongea na mamake, mwisho wa siku akawa anamjibu vibaya, anamwambia kwamba bado sijajipanga kuzaa. Mbona hiyo time ikifika mimi nitafanya tu, lakini kwa sasa bado sijajipanga kuzaa. Mshikaji akawa anamtazama, alafu akawa haelewi nini ambacho anaongea na wazee wake. Kisha akamwambia kwa nini mamako ananiuliza mimi masuala ya kuzaa? Kwani haya masuala yanamuhusu? Sidhani kama unatakiwa kumjibu mamangu hivyo. Mamangu ni mtu ambaye lazima aulize, mimi ni mtoto wake wa kiume. Alafu sidhani kama unatakiwa kumpangia mamangu kwa sababu pia anahitaji wajukuu. Kwa hiyo naleta mada zote hizo kwa sababu jana usiku sijakupatia au vipi? Wewe sikiliza, siku jamii ikijua kitu ambacho unakifanya na imani mwenyewe utajutia kwa kitu ambacho unachokifanya. Basi mauzauza kibao ndani bwana. Mchizi akirudi anakuta mwanamke hajatandika kitanda toka asubuhi. Misosi anayopikiwa noma noma, haina utamu wowote, sio misosi ambayo anatakiwa kula kabisa. Basi bibi baada ya kuona mambo ni magumu ikabidi amwambie mchizi kwamba sasa waajiri tu mfanyakazi mwingine. Mchizi akamwambia kwamba mfanyakazi safari hii tutaweka kabisa misingi, hakuna kumfukuza na lazima tuwe na mipaka kwa wafanyakazi. Mshikaji akatoa kabisa daftari akamwambia sasa tuna saini ya makubaliano ya kwamba tutamfukuza mfanyakazi. Bibi akamwambia mimi sijisikii poa bwana, haya mambo tutayafanya kesho. Mwisho wa siku akalala zake. Kesho yake tunaona bwana dada wa kazi akawa ameletwa pale. Bibi akatia saini pale kwa yule mtu ambaye alikuwa amemleta yule bibie. Okay, kaa hapo. Jina lako ni nani? Naitwa Hawa. Hapa ni kwangu na nakaa na mume wangu. Akamwambia da, kwako ni pazuri sana. Yaani wewe mwenyewe ni mzuri pia. Kwa hiyo nyumba nzuri na wewe pia ni mzuri sana. Okay, karibu sana. Na imani ya kwamba utakuwa unajua sheria. Pale pale tunaona mshikaji akawa ameingia. Amefika akamkisi mke wako. Kisha akauliza huyu ni nani? Naitwa Hawa. Akamkatisha nyamaza. Kisha akamuintroduce yeye kwamba huyu ni Hawa ambaye ndio mfanyakazi wetu mpya hapa nyumbani. Unawakea lakini ataweza kazi? Hawa akajibu mwenyewe yes boss, nitaweza kazi.
Basi mchizi akaga akawa anaelekea chumbani. Tunaona Hawa akasogea akamwambia, oh madamu aisee, una mume mzuri sana. Akia nani wewe unajua sana kuchagua. Akamwambia kwamba mume wako ni mzuri sana. Na kwa wanaume wazuri kama hao hakika atakuwa na mwanamke mwingine nje, kwa sababu mwanaume mzuri kama huyo wewe peke yake huwezi kumtosha. Akamwambia kwamba kuanzia leo iwe mara ya kwanza na ya mwisho kuongea na mume wangu. Alafu pia kumjibu wakati akuongeleshi wewe. Kama kuna mavitu fulani ya kwenu huko ambayo yanakusibusibu, bwana yawe huko huko, lakini sio kwa mume wangu. Umenielewa? Ndio bosi. Naona bibi akamuuliza mchizi, umemwonaje Hawa? Akasema mimi nahisi atakuwa poa, lakini sijui kama ataweza kwa sababu naona kama hana adabu. Bibi akamwambia usiwaze hivyo, kikubwa ni kwamba afanye kazi na malize. Mchizi akamwambia kwamba sawa, kikubwa ni kwamba akumbuke pia na makubaliano yetu yako vipi. Tunaona mishemishe jikoni zikaanza. Ulisema unajua kupika, ndio unajua kupika. Haya pika sasa tuone. Nilitaka niwauliza kwamba wewe na bosi je mnapenda pilipili? Akamwambia pilipili ya nini? Nani alikuuliza kuhusu pilipili? Akamuuliza vipi kuhusu watoto? Akamuuliza watoto gani? Akamwambia samahani bosi, nizani labda wewe utakuwa na watoto hapa. Basi wakati menu imeiva bwana, wakati tunagonga menu tunamuona Hawa akawa ameleta juisi pale. Mshua akasema chakula kitamu sana. Bibi akajibu asante bosi. Unasemaje wewe? Bosi alisema chakula ni kitamu. Nyamaza wewe, nani kakwambia ujibu? Kwenda huko. Alivyorudi akaweka glass tena akamwambia bosi, naona chakula kiko safi, pilipili imekaa balance. Naona unalamba tu vidole vyako. Akamwambia na bado huu ndio mwanzo tu. Hii misosi nitakupikia sana. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Bibi akakasirika akamwambia una akili wewe kweli? Ayapotea hapa. Tuone yule bibi akawa anajichenga pale. Mchizi akamwambia bibi hana shida, ni kwamba ana mizuka tu fulani ya kufanya kazi zaidi hapa. Vurugu kama kawa bwana. Mwisho siku Hawa akaanza kujua situation ambazo zinaendelea kati yao, akawa anasikiza mlangoni na kujua mambo yao kibao. Kumbe kisa cha bibi kutokuzaa bwana, anaona kwamba ataharibu shepu yake na yeye hataki kabisa kuharibu shepu yake kama rafiki zake jinsi walivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku ndo akawa anakataa kabisa kuzaa. Akamwambia okay, achana nayo. Vipi kuzagamua? Kuzagamua kwenyewe mpaka nikuombe nalia. Mchizi akamaenda kanyuka zake akasepa. Wakati huo Hawa bwana alikuwa anasikiliza kila kitu. Tunaona bwana Ausigile bwana akamfuata bibi akamwambia kwamba ukiona nenda kazini utaniacha soko yote ya karibu ili nibebe vitu. Bibi akamtimua pale kwa hasira, wewe nani kama nani upande gari langu? Akawa anamtimua pale. Basi baada ya bibi kusepa kwenda kazini, ikabidi amuombe mshua tu kwamba nisaidie nifike sokoni. Tunaona mchizi akakubali, akampakia kwenye gari afu akaenda kumshusha sokoni. Basi wakati wanaelekea kazini, hao akawa anamtazama damu mwanaume mzuri kama huyu, lakini mke wake hampi furaha, hampi mavitu. Da, nikimpata kama huyu akia nani nitampa kila kitu mpaka apagawe. Mwisho wa siku bosi akamshtua, hey, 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 unaelekea huku? Akamwambia sawa, utatembea kidogo afu utakutana na usafiri wa bajaji, mwisho wa siku utaelekea sokoni. Wakati wa kurudi utacheki usafiri gani ambao utatumia kurudi nyumbani. Kumbe hawa bwana alikuwa danger zile siku zao zile pale. Wakati amenyanyuka akawa ameacha alama pale kwenye Tobi, alivyoona ile alama akamwambia hebu rudi kwenye gari. Hivi unanielewa wewe? Fanya chap chap, ingia kwenye gari. Ingia kwenye gari. Bibi akawa anabisha bisha, mwisho wa siku akaingia mchizi, ikabidi ageuze gari na kumrudisha nyumbani ili akabadilishe nguo. Walipofika nyumbani bibi akamwambia samahani bosi, sikujua kabisa kama nitakuwa kwenye siku zangu. Bosi akawa anamuuliza kwani ni mtoto? Hebu niambie una miaka mingapi? Akamwambia kwa umri ulionao miaka 28 unatakiwa kujua kwamba ni lini unakuwa unaingia kwenye siku zako. Lakini kwa kujikumbusha wewe ni mkubwa sasa, unaweza kutumia application na vitu vingine kujua kwamba ni lini unakuwa unaingia kwenye siku zako. Hawa akamwambia siwezi kutumia hizo app kwa sababu hata simu sina. Una mchizi akamwambia hebu nenda zako ukajifanyia usafi afu mwisho siku uje tuondoke. Tunaona night bwana, bibi akawa amemwandalia msosi mchizi. Mchizi wakati anapiga menu ile pale, tunaona bibi naye akawa anaingia. Basi kesi ikamia pale pale. Akawa anamwambia kwa nini unaongea nao sigela afu mwisho siku anacheka? Kwa nini anafurahi? Mchizi akamwambia basi tamwambia sio anacheka na chochote kisiwe kinatokea hivi. Basi bibi akamfuata Hawa akawa anamuuliza huko. Basi Hawa akasema kwamba leo bwana mshua alinipeleka sokoni. Bibi alimind pale pale akampiga bonge la kibao. Yaani akili zako ziko vipi? Unawezaje kupanda gari ya mume wangu? Pale pale tunaona mchizi akawa ametokea. Bibi akaamua kujikata zake na kuelekea chumbani. Basi mchizi akamwonea huruma sana yule binti. Mwisho siku akamfuata bibi chumbani. Kufika tu moto ukawaka. Ehe, kwa nini unampeleka house girl sokoni? Mchizi akamind kinoma, hili ndio limenichosha sana. Yaani kama ingekuwa ni kipindi cha nyuma kile, yani nisingekubali hali kama hii ikanifikia tena. Bibi akamwambia sasa unajutia kuolewa na mimi? Akamwambia yes, hakuna kitu chochote ambacho mimi nakifurahia kwenye hii ndoa. Nikikuuliza kitu gani ambacho nakifurahia kwenye hii ndoa unaweza ukanitajia? Sielewi, sipati tendo lolote, sipati mizagamuo, hakuna kuzingatiana, hakuna misosi. Yaani ni maisha gani ambayo mimi nimekuja kuishi na wewe? Hakuna watoto pia. Yaani mimi naona kama umeolewa na kazi yako. Mwisho wa siku najuta hata kukutafutia hiyo kazi. Mke wake akamwambia utasema yote lakini mwisho wa siku nakulinda wewe kama mume wangu. Tunaona siku hii bana mchizi alikuwa amechoka, mwisho wa siku akawa amechelewa kuamka. Mke wake akawa na mchana, unaona sasa umeanza kuwekewa sumu kwenye chakula ndio maana unashindwa hata kuamka. Akamwambia si unapenda kumsifia sifia kwamba misosi yake mitamu sio na nini? Sasa mimi mambo hayo ya kukulealea sina, labda utampigia dokta wako ili aje akulee. Au nitakusaidia kumpigia Dr. Femi nikiwa njiani. Ngoja nikuitie huyo Hawa ili akuandalie chochote kitu hapo.
Basi tunaona Hawa bwana akafika zake, akamuuliza Mshua, pole sana, vipi unataka kula nini? Mshua akamwambia niletee tu chai na mkate. Hawa akaleta msosi. Alafu mwisho wa siku bwana akaanza kujigamba, akamwambia bosi, sikiliza kwamba mimi nina kila kitu unachokitaka, hata vile ambavyo mke wako huwa anakunyima mimi ninavyo na naweza nikakupatia kila kitu. Bibi akamwambia ni bosi, mimi hata ukinioa kwa siku moja tu nitakufanyia mabalaa ya kutosha. Mchizi ikabidi amtimue, hebu toka mbele yangu. Basi tunaona mchizi anaingia zake sebuleni na kuta Hawa akiwa ameinama bwana. Da, mchizi ana muda mrefu hajaruka debe, da akapagawa kinoma noma. Tunaona Hawa akashtuka, mchizi akazuga, vipi daktari yangu amekuja? Maana niliacha funguo hapo. Mwisho wa siku akazuga, da nina njaa, vipi msosi tayari? Hawa akaanza kujua kwamba bosi kuna vitu fulani hivi amevutiwa navyo. Umeona, na kweli tunamwona mshikaji bwana amepagawa, wazungu wanamsumbua sana mchizi. Basi tunaona bwana mchizi akaona isiyo tabu, akaanza kuwa analuka mwanangu na house girl vile anavyotaka. Mchezo ukanoga. Yaani humu ndani akawa full mabalaa bwana, wanajiachia wanakaa, madamu akisepa zake jobu tu, huku Hawa anaitawala nyumba vile ambavyo anakuwa anataka yeye. Siku moja bwana kidogo akamatwa, lakini ikawa bahati bwana wakaikwepa hiyo. Tunaona mchizi bwana akawa sasa anawahi kurudi nyumbani ili awahi kabla madam hajarudi, ili ajiachie kidogo na bibie Hawa. Bibi akamwambia mimi AK yangu bwana inaitwa Boloski, kwa hiyo ukiwa unahitaji maunyama yangu niite Boloski badala ya kuniita Usigelo. Kwa hiyo tunaona mchizi bwana akawa anaenjoy mahaba tu ya mtoto Hawa. Umeona wakati ameingia chumbani tu tunamuona mke wake naye akawa amewahi kurudi siku hiyo nyumbani. Hii ilikuwa ni siku ya kumbukumbu ya ndoa yao, hivyo akawahi kurudi nyumbani. Ila amefika zake anasikia harufu. Mwisho wa siku akakimbia jikoni anakuta kuna vitu vinaungua. Basi bibi akakimbia akazima jiko, afu mwisho wa siku akaenda zake kule kwenye fumanizi. Da akawafuma mwanangu, kikawaka vibaya vibaya. Mchizi akawa anamtetea Usigelo, anamwambia huyu ananipa. Wewe mara mwisho kunipa ilikuwa ni lini? Ananipa na fly na enjoy. Unipi? Mchizi akamwambia lazima asepe huyo. Mchizi akamwambia ni asepe ili nirudi nikaendelee kutumia sabuni. Kuda dadeki huyu asepi hapa. Bibi akamwambia sasa kama yeye aondoki mimi naondoka. Mchizi akamwambia wewe poa fresh sepa tu wewe. Bibi akaondoka kwa hasira, afu mwisho wa siku akawa anamwambia mimi naondoka. Akamwambia fresh mimi nasepa. Sio umekichagua hicho kigagula mimi nasepa. Mshikaji akamwambia fresh, afu mwisho wa siku akarudi zake kwa Hawa, afu akawa anamtuliza. Mchizi akakiwasha pia akamwambia kwamba asiwe na wasiwasi, yeye ndio mwanaume na ile ni nyumba yake yeye. Huyo bibi ataondoka atamwacha yeye pale. Basi bibi alivyoondoka akakaa miezi kibao bwana, mwisho wa siku mambo yakagoma, ikabidi tu arudi kwa mume wake. Amefika akakuta bwana Hawa tayari ni mjamzito. Bibi akapagawa kinoma noma. Mchizi akamwambia hiki ndio kitu ambacho nilikuwa nakitaka muda mrefu sana na sasa nimekipata tayari. Bibi akamwambia basi naomba hata sehemu ya kukaa tu kwa sababu sina sehemu yoyote ile ya kwenda. Basi Hawa akampigisha magoti kwanza, kisha akamwambia kwamba kama unataka kuishi hapa, cha kwanza itabidi uwe mfanyakazi. Yaani wewe itabidi ufanye usafi mwisho wa siku mpaka vioo vyote viwe vinakuonyesha sura yangu mimi. Na kuamka ni saa 12 asubuhi, alafu mwisho wa siku hakuna kulala mpaka sisi uhakikisha kwamba tumelala. Bibi ikabidi aone tu fresh bwana, kwa sababu mambo yashamgomea, kila sehemu zimegoma. Mwisho wa siku tunaona anasafisha choo bwana. Hawa kama kawaida akawa anaendelea kumzodoa. Mwisho wa siku full vitimbwi. Tunaona bibi akiwa anafuta Hawa, mara mpige na hiki, mara amfanyie kitimbwi hiki, ili mradi tuna mimba yake ile ikawa vurugu mechi mle ndani. Tunaona kuna time bwana bibi akawa anapita karibia na chumba chake cha zamani kile ambacho alikuwa analala. Anakuta watu wanakula utamu tu huko ndani yani. Basi kule ndani misamba inaendelea, bibi anamwambia nitaje jina langu lile la maufundi Boloski, taja Boloski. Boloski yani maufundi fulani hivi. Tunaona bibi huku nje akawa anaumia vibaya sana. Kwenye misosi bwana, kama kawaida wanalishana tu. Tunaona bibi akiwa kula anapita pita, lakini hao wanalishana, yani mapenzi yalikuwa ni full moto moto. Bibi akajipitisha bwana, tunaona hao akashika ile nguo yake afa akaivuta akaichana kwa hasira. Bibi alipata hasira akamrukia, akakwapua wigi, akaanza kumpa kichapo. Mwisho siku tunaona mchizi akamrukia akamzuia. Mara tunacheki bwana, bibi akashtuka bwana, kumbe alikuwa anaota time yote hii hapo. Bibi akawa amepagawa kinoma, akacheki kwenye mkono wake akakuta pete ipo. Mshikaji akamfuata akamwambia, vipi, mbona umekuwa hivyo? Bibi akamshukuru sana Mungu, akasema asante Mungu. Mwisho siku akamwambia mume wake kwamba nakupenda sana. Mchizi akawa anamwambia kuna nini? Bibi akawa anaomba msamaha, nisamehe sana, kama kuna kitu chochote kile ambacho tayari mimi nilishawahi kukukosea. Akamwambia hakuna shida. Alafu mwisho wa siku akamwambia kwamba wakati umelala yule dalali amenipigia simu akaniambia tayari kuna mfanyakazi amempata. Bibi akamwambia hapana, tuhitaji mfanyakazi. Mshikaji akamwambia hapana, jana tuliambiana kwamba tunatakiwa kupata mfanyakazi. Bibi akamwambia hapana, tuhitaji tena mfanyakazi. Bibi akawa anarudia tu bana, mimi nakupenda nakupenda. Mwisho wa siku tunaona akampiga na bonge moja la busu yani. Kwa hiyo baadaye bibi bwana hajui kupika, lakini mwisho wa siku akaingia jikoni akaanza kujifunza kupika kwa sababu ile ndoto imemtia kimuumue kweli kweli yani. Bila hivyo alikuwa anaona kabisa anaachika kwenye ndoa yake. Bibi anapika huku anaangalia YouTube, ndio ilikuwa msaada wake pekee. Baada ya muda bwana, mlango ukagongwa. Anaenda kuangalia, anafungua, anashangaa, anamuona yule yule binti ambaye alikuwa anamuota kwenye ndoto. Da, akapigwa na bumbuwazi kinoma noma. Habari madam, mimi naitwa Sani. Ulituambia kwamba unahitaji mfanyakazi na sisi hapa tumemleta mfanyakazi. Akamuuliza unaitwa nani binti? Akamwambia mimi naitwa Hawa. Bibi akamwambia sidhani kama namhitaji hapa kwangu. Akamwambia simhitaji tena. Pale pale tunaona mchizi akawa ametokea. Akamwambia mimi jina langu ni Hawa. Da.
Bibi alimkata jicho moja kali sana. Mwisho wa siku wakakaa wakadiscuss, mwisho wa siku akasema kwamba hawahitaji mfanyakazi pale nyumbani kwao. Mwisho wa siku baada ya wale kujichenga, wakawa wamekaa mezani wanapiga menyu. Da, mchizi akasifia chakula kitamu sana. Mchizi hakuamini kabisa kama mke wake ndo amepika kile chakula, lakini pia bibi akamwambia kwamba kuanzia sasa niko tayari kubeba ujauzito kwa ajili ya kukupatia mtoto. Mchizi akamuuliza vipi kuhusu mwili wako, utakuwa sawa? Bibi akamwambia yes, nikijifungua nitaenda gym, nitafanya mazoezi na kila kitu kitakuwa kwenye nafasi yake. Basi pale pale bwana wakanyanyuka kwenda kuruka debe ndani ili wajaribu kumsaka yule mtoto ambaye bibi alikuwa anamwambia. Basi baada ya muda fulani bwana, tunaona bibi akawa tayari ni mjamzito bwana, tumbo kubwa ndia yani, full mahaba. Mchizi anafurahia, mwanamke yuko poa kabisa, anampenda sana mme wake. Da, kila kitu kikabaki na kuwa bambam bwana, ndoto ikawa imemtia discipline yule bibi na akarudi kwenye mstari ulionyooka. Unajua nini? Ulikuwa na mchizi wako ambaye ni Mameni Meni Palianda. Cha kufanya, endelea kusubscribe kwenye hii channel. Unaposubscribe bwana, tunakuwa familia moja na kuendelea kupeana mavitu mengine makali zaidi. Muda mwingine, time nyingine. Palianda anakuambia chao.